Kaka, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo, kaka, kaka huyo amependeza na shati lake.
Semtema B. Asante sana Semtema B oye!
Oye!
Kihesa safi.
Safi.
Ndugu zangu, nisiwalie muda sana. Aliyoyasema Kabelege na mimi nayaunga mkono, tutashirikiana kuhakikisha kwamba yanatekelezwa kwa 100%.
Amina.
Nisirudie rudie alichokisema. Salamu ziende pale Ngome, kituo cha afya, kwamba wanaoingia sasa ni watu wa utawala wanaojua maana ya kutoa huduma bora, wanaoelewa viwango vya kitaifa na vya kimataifa. Kwa hiyo wajiandae. Na mimi kila mahali nimewaambia, mimi huwa sina simile kwenye mali za umma, nina misimamo ya mapambano. Na wale ambao utaona mimi hawanitakitaki hivi huwa wanaogopa hilo tu kwamba huyu atakuja kutuchoma huyu, kwa sababu mimi huwa napenda kusimamia haki ya Mwenyezi Mungu.
Amina.
Naamini mtu anayesimama na haki huwa lazima Mungu anamlinda na kumsimamia.
Amina, amina.
Ninataka kuwaambieni huduma hizi zote alizoeleza za afya na za elimu zitanyooka. Mtupe siku zile za mwanzo tu 100, kuna kazi kubwa sana itafanyika. Ili la nguzo naona ni kama litaisha tu muda huu, kwa sababu hapa tukitoka tu message inaenda TANESCO. Tunaenda kuwaambia azeni kazi kabla hatujapigiwa kula tarehe 29. Tusije tarehe 29 tutakuwa tumeshakabidhiwa bunduki. Kula zenu nyewe ndio bunduki yetu. Tutaenda kuwatoa ofisini pale kwa nguvu waje wazitoe hizi nguzo. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sisi tunaomba tu kula zenu nyie. Mambo mengi Dr. Samia ameshayawekea utaratibu. Na uzuri wa Dr. Samia ni mama mwenye mipango, alafu ana mikakati ya utekelezaji wa mipango hiyo, na ameweka kila kitu kwa utaratibu. Yaani tukizungumzia ujasiriamali kashaweka utaratibu. Mimi Ngajilo kazi yangu ni kwenda kumwambia tu bwana, si utaratibu ni huu. Tumeshakubaliana wakina mama vijana wapewe mikopo ya riba nafuu, ndio utaratibu. Tukizungumza habari ya elimu ya ujasiriamali, hiyo ndio ambayo itaisimamia mimi kwa kiasi kikubwa kuhakikisha watu wetu Iringa wanapewa elimu ya ujasiriamali. Na nyinyi wa Kihesa lazima niendelee kuzungumza hili mara nyingi kila nikikutana na watu wa Kihesa, kwa sababu nyie makazi yenu haya wanaishi sana wanafunzi wa vyuo vikuu, na kwenye makazi yenu haya wapo watoto wenu nyinyi wanaosoma vyuo huko mikoa mingine na sehemu nyingine. Kwa hiyo nyinyi ni wadau na wahanga wa ajira. Kila mtu anazungumzia ajira. Kwa pale nyumbani unakuwa na vijana wamesoma chuo kikuu lakini hamna ajira, wako nyumbani, mnapishana pishana sebuleni na kijana wako. Sasa Ngajilo ana suluhisho. Nitawaomba mniunge mkono, na mniunge mkono kwa nguvu zenu na kwa uwezo wenu. Nachotaka mimi hawa vijana tuwabadilishe kwanza fikra. Elimu hizi walizopewa za vyuo, wengi wanaamini alichosomea ndio wanatakiwa akakifanyie kazi. Wengi wanaamini wanatakiwa waende wakaajiriwe na serikali. Hakuna ajira serikalini, hakuna. Hizo ajira wanazozifikiria hazipo. Yaani kila mmoja aambiwe ukweli, maana hata ukiwasoma komenti zao kwenye mitandao, oh, hakuna ajira, hamtuajiri. Sasa wewe ajira wameshasema hakuna, haipo. Kama ikitokea ajira ni zile ambazo mama sasa hivi mnasikia anatangaza akiingia ataajiri walimu. Imetokea bahati njema, madaktari wataajiriwa, ameahidi, wahudumu wa afya. Kwa hiyo ajira zina ufinyu. Sasa hatuwezi kubaki tunasubiri mpaka zitokee ajira kwa bahati. Lazima tuje na suluhisho. Mimi mbunge wenu ndio naitakiwa kukaa na nyinyi tuzungumze, hawa vijana wafanye nini sasa, wasikae nyumbani. Sawa, wasikae nyumbani, tutafute sasa suluhisho. Suluhisho la kwanza ambalo mimi nalifikiria, la kwanza kabisa, hawa lazima tuwakalishe, tuwape elimu ya ujasiriamali.
Amina.
Yaani Wafundishwe kuzalisha bidhaa mbalimbali kwa mikono yao, waweze kwenda kuziuza wenyewe. Tutawafundisha namna ya kufanya biashara na kuweza kupata faida. Wako matajiri mabilionea duniani ambao wanatajwa kwa majina, walianza kazi zao kwa kuuza vitu vivi vya umachinga vya kutembeza barabarani. Leo hii ni mabilionea jamani. Ninao watu ninaowafahamu mimi, wengine ni ndugu zangu kabisa, na kama mnavyojua asili yangu mimi, ndugu zangu mimi wengi waliokuja hapa Iringa kwa mara ya kwanza, mara sio ndio tumezaliwa tu, tumejikuta tuko Iringa mjini, lakini ni kama Wahindi wao kwa wazazi wao waliwazaa hapa, wamejikuta wako Iringa. Kwa hiyo ukiwaambia rudini India, hawawezi kukuelewa wanaenda wapi India. Mimi bwana ni hapa kwa Mnyalukolo, ila rangi yangu tu ndio mnaiona mimi ni Muhindi, au mimi mnaniona hivi ndio mtasema huyu ni Mkinga, lakini mimi sio Mkinga wa Makete, ni Mkinga wa Iringa mjini, au sio? Hata ukiniambia leo rudi kaonyeshe kaburi la bibi yako kule, huwezi kujua hata lilikuwa wapi, maana hujui hata vijiji vyenyewe. Wanaojua ni wazee wetu ni nani. Sasa ninachotaka kusema, nataka kusema hivi, wale vijana wetu lazima tuwafundishe kufanya kazi, waanze chini waende juu. Hakuna muujiza kwenye kuwa tajiri, hamuna muujiza kwenye maendeleo, lazima ufanye, utende. Sasa wewe mwenzetu umepewa elimu, kile tutakachokuwezesha uongezee na elimu yako ili uweze kwenda mbele. Kama wewe ulisomea mambo sijui ya uhasibu, tutakufundisha kukaanga maandazi, ukauze maandazi. Tumia sasa uhasibu wako kupata faida. Tumia uhasibu wako kupata faida. Sisi tutakufundisha ili utoke huko, kwa sababu juzi nilikutana na jamaa fulani wako Dodoma, sio hapa, ni wanafunzi wa vyuo. Bahati nzuri wananiambia wewe ni mwalimu wetu, ulitufundisha, lakini moja ya jambo uliwahi kuwa unatusisitiza unapofundisha darasani, ulikuwa unasema jamani, mkitoka hapa nendeni mkaanze kujiajiri wenyewe, msisubiri ajira za serikali. Sisi tuliamua kutoka chuo tukajiunga kikundi, tukaenda kuanzisha kiwanda chetu cha sabuni, tukahudhuria tu mafunzo ya kutengeneza sabuni. Leo hii tunamiliki wamenipeleka ile eneo, yaani wamepanga nyumba karibia nusu ya nyumba ya mtu, na humo ndani ni kiwanda kabisa. Wamekopeshwa mikopo kutoka taasisi mbalimbali, wana mashine zao za kuchanganya hayo kemikali na nini, wana misumeno ya kukatia sabuni, wanafanya packaging wenyewe, kuna mifuko hapo wameandika mpaka majina yao, wametengeneza jina, na sabuni zinauzwa za kuogea, za kufulia nguo, za kuoshea tiles, sijui zingine za kuoshea, kupigia deki majumba, wanauza na wamejipanga, wametengeneza wateja wao wao wenyewe. Nikawauliza, hii mbinu mmeipata wapi? Wakasema sisi kuna mtu alitokea anajua elimu ya ujasiriamali, alitufundisha, akatufundisha na hatimaye tunafanya kazi hii. Hayo ndio mambo mazuri ambayo nafikiria mimi, hakuna suluhisho lingine ni kufanya hivyo kwa vijana wetu. Tutafanya hivyo na tutawawezesha hivyo, lakini wako wale ambao tutawapeleka kwenye sekta kubwa kubwa kama za kilimo na za uvuvi. Mnaelewa serikali ilianzisha ule mfumo wa kuwapeleka vijana kwenye mashamba huko waende wakalime, wakilima wana graduate, wanakaa baada ya miaka miwili wanakabidhiwa mashamba yao, vifaa vyao, na wanajengewa nyumba ndogo mle ndani ya yale mashamba, waishi humo humo, wanakabidhiwa mashamba yanakuwa ya kwao na wanabaki kuwa wakulima. Kwa hiyo yule anakuwa mkulima wa pilipili. Akiwa mkulima wa pilipili pale shambani anakuwa na wenzie, kama ilivyo Dodoma. Wenzetu Dodoma waliweza kuchukua huo mradi, wakachukua ekari 400, wamewagawia vijana wao nusu eka nusu eka, wanalima haya mazao mbalimbali, huyu pilipili, huyu bilinganya, sijui hii siku hizi inaitwa nini, broccoli. Wanazalisha haya mazao yanayotakiwa takiwa na mahoteli makubwa. Kule kwenye mahoteli makubwa wanahitaji sana hizi mboga zinaitwa broccoli, wanazalisha. Sasa wale wametengenezewa pia mfumo wa masoko, kawekwa mtu pale anaitwa off-taker kitaalamu, ambaye ananunua, akishaona pilipili yako imekomaa anakuja kwa baba, tuvune pilipili tukulipe. Anavuna mwenyewe, anakulipa wewe, unaanza kupanda nyingine. Faida yako unaweka mfukoni, maisha yanaendelea. Umeona? Lazima tutoke sasa kwenye Kufikiria ajira za kujiajiri, tuwatoe vijana wetu waende kujiajiri wenyewe, na namna pekee ni kuwapa hiyo elimu, kuwawezesha na kuhakikisha kwamba wanafikia hayo malengo. Ndugu zangu, mimi Ngajilo nimejiandaa kusaidia na kusaidiana na nyie na kuwa mtumishi katika hilo eneo. Ninaomba wazazi wangu, naomba kina mama, tuungane tarehe 29, tutoe kura nyingi sana kwa CCM, tumpe kura nyingi sana Dr. Samia. Mimi mtaniheshimisha sana mkimpa kura nyingi Samia. Mkimpa kura nyingi za kishindo mpaka zimwagike, mtakuwa mmeniheshimisha sana. Wangapi watampa kura Samia? CCM oye! Pia ninaomba kura nyingi kwangu mimi Ngajilo, niwe mbunge wenu, niwe mbunge wenu. CCM oye! Naomba pia kura nyingi sana kwa ndugu yangu Kabelege ili awe diwani, ili yeye nitakapokuwa namuuliza una vijana wangapi hapo Kihesa ambao tunaweza tukawaingiza kwenye program ya kutengeneza sabuni, ananiambia vijana wangapi wanaweza kuingia program ya kuanza uvuvi, kufuga samaki majumbani, ambao naamini wazazi watawapa tu nafasi wafugie nyumbani hizo samaki, baadaye wakiwa na uwezo watatoka nyumbani wataenda kufanya sehemu nyingine. Atatupa huyo idadi. Lakini wako wengine watasema sisi bwana tunataka tutengeneze vitafunwa tu. Tunataka kukaanga bagia, tunataka kukaanga maandazi, tunataka kutengeneza vitafunwa ili viweze kuuzwa mitaani na tuweze kusafirisha nje ya Iringa. Huyu bwana atatupa idadi. Kwa hiyo mnipe huyu. Mkinipa mtu mwingine sitaweza kumwambia haya, maana kwanza wenzetu hawaamini haya tunayosema. Wao wanaamini katika maandamano, fujo, uelewa wao ni mdogo kabisa katika masuala ya maendeleo. Wao wanajadili muda wote vita za kisiasa. Sasa wewe ukiwa unajadili mabadiliko ya katiba huku watu wana njaa, unakuwa wewe hueleweki. Huwa tunafanya mabadiliko ya katiba huku tunaendelea na shughuli za maendeleo, au sio bwana? Hapo vipi? CCM oye! Asanteni sana.